Moja imeteketea kwa moto pamoja na sehemu kubwa ya vitu vya wapangaji vimeungua kutokana na ajali ya moto iliyotokea alfajiri leo katika eneo la Mahenge iliyotokea alfajiri ya jana katika eneo la Mahenge, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, unaodaiwa kusababishwa na itilafu ya umeme. Tupate taarifa zaidi.
Nyumba hiyo yenye wapangaji wanne imeteketea yote pamoja na sehemu kubwa ya vitu vya wapangaji. Mmoja wa wahanga wa tukio hilo, Matanda Mapunda, ameiambia Channel 10 kuwa moto ulianza kuwaka toka saa 11 alfajiri uliotanda vyumba vyote. Chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme.
Kikubwa ambacho na washauri wenye nyumba wengi wasichukue mafundi wa mitaani kuja kufanya service kwenye nyumba. Kwa kama kuna service zozote za nyumba, ni bora wakachukua watu ambao ni trained kutoka TANESCO wakaja kufanya ukarabati wa maeneo madogo madogo ndani ya nyumba. Lakini kwamba kuchukua vijana wa mtaani, saa nyingine wana disconnect vitu, mwisho wa siku vitu kama hivi vinaweza vikatokea. Nimeokoa tu vitu vichache, ila vitu vingi ndani vimeungua.
Jeshi la uokoaji na zimamoto likisaidiana na kikosi cha jeshi la polisi cha kutuliza ghasia FFU walifanya kazi ya ziada kwa kutumia gari la maji ya washawasha na la zimamoto walifanikisha kuzima, huku changamoto kubwa ilionekana ni ukosefu wa visima vya maji.
Vinginevyo pia changamoto nyingine ni uhaba wa visima vya kuchotea maji kwa maana fire hydrants. Itulazimu kwenda kuchota maji pale kituoni kwetu, kituo cha zimamoto ambapo ndo hydrant ipo. Kwa hiyo kila mara maji ambapo yamekuwa nakwisha, tulilazimika kusafiri umbali huo kwenda kuchukua maji na kurudi tena. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba unavyoondoka moto unaendelea kuwaka, ukirudi tena unaanza pia kama unaanza upya.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Kamando Mgema amesema katika ajali hiyo hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna vifo vilivyotokea kwa watu wote ambao walikuwa kwenye nyumba hii, wote walitoka salama. Sasa kama unavyoona majeshi yetu yote, jeshi la polisi na jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti moto. Pamoja na kuwa nyumba imeungua, lakini isingekuwa katika hali hii kama sio magari haya kupishana kuhakikisha kwamba wanaleta maji wanazima na kwenda kujaza na kuja kuzima tena.
Kutoka hapa Mahenge, manispaa ya Songea, kwenye eneo ambalo nyumba hii imeteketea kwa moto, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.